Na una uhakika Wizkid unaweza ukamkamata vizuri kwa ajili ya kufanya naye remix?
Yeah, cause kwa sababu ngoma yangu hiyo ambayo nimeisema mimi ya Gusa, producer aliyeproduce hiyo ngoma ni producer ambao ni producer wa Wizkid. Sijui ushanisoma, kwa sababu hata wakati imetoka hiyo ngoma kabla sija release kwa Watanzania, Burna Boy alikuwa studio na nikapigiwa video call na producer wangu ambao ameiproduce hiyo ngoma, akaniambia bwana ongea na Burna Boy, nikaongea na Burna Boy, Burna Boy akaniambia bwana Burna Boy, Burna Boy, ushanisoma, kwa sababu yule producer ni wa Burna Boy, ni wa Wizkid pia, ushanisoma, na ana produce wasanii kibao wa Nigeria, ushanisoma, lakini yuko Uganda, anaitwa Washington, Washington Magic, Washington ni Magic kweli.
Burna Boy huyu. Do you think utamada?
Listen, nimalize basi. So Washington alivyoitengeneza hiyo ngoma, kwa sababu ni producer wake Wizkid na producer wake Burna Boy. Burna Boy mimi nilivyoongea naye katika video call akaniambia that's a big tune. Ushanisoma? So mtu kama Burna Boy akisema that's a big tune, it means anamaanisha, unajua. Hawezi akasema big tune afu ngoma ikawa ni cap. Ushanisoma? Ngoma ikiwa cap anakuambia that's a cap. Lakini kama ngoma ni big tune anakuambia that's a big tune. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwamba mimi kupokea comment kwamba na boy, unajua. Lakini ili kuni surprise sana kwa sababu huyo producer ni mtu ambaye anafanya nao kazi. So I was like, yeah, we good.
Okay, tuongelee season ya 2019 ya Wasafi Festival. Tupo kwenye last season.
Yes.
Tutegemee nini sasa kwenye season mpya hii?
Basi season mpya tutegemee vibe la hatari.
Okay.
Sababu watu wanavyoelewa ngoma zangu mimi always zina vibe. Mimi hakuna ngoma yangu yoyote ambayo watu wategemee vibe cause niko kwa ajili yao, unajua. Mimi nafanya mziki kwa ajili ya Watanzania na watu wote ambao wanamshabikia Chin Bees. Sifanyi mziki kwa sababu ya mtu fulani kasema fanye hivi au hivi, no. Mimi nafanya mziki kwa kuona okay, fans wangu wanahitaji nini.
Okay, tumeona Simba anakuelewa sana kwenye Wasafi Festival, unakuwepo sana.
Yes. No cap, no cap.
Tutegemee chochote kutoka kati ya wewe na Simba kutoka kwenu hapo?
Anytime, kwa sababu Simba sio mtu ambao wa kukunja, unajua kuna watu ambao wana roho mbaya, wanawagusa collaboration like wanakunja. Ndio maana unaona ngoma zangu nyingi sina collaboration, niko mwenyewe cause niggas wanakunja, unajua like I appreciate like unajua kwamba okay umefanya kitu kizuri, lakini mtu anaona kabisa kitu kizuri na kimeingia kwenye moyo wake, lakini anakunja like haja feel.
Okay.
Okay.
Tunamwambia nini Country Boy kwa level unayoenda sasa hivi, kwa sababu huwa anajifananisha sana na anajiita father of trap. Wewe unakuja na title gani? Unamjibu vipi kwenye mapigo kama haya?
Kwenye game hiyo ya trap.
Anajiita nani?
Anajiita father of trap.
For which trap?
Trap anaifanya.
Which song?
Song zake anazozifanya.
Which song?
Unazifahamu bwana.
Yo bro, mimi nimeshika namba 1 East Africa.
Ndio.
Paris, watu wananitumia message like big radios like today we are playing Chin Bees song like Pepeta or Kababaye or Gusa.
Asana.
Ushanisoma? No. Let me finish bro.
Okay.
So unavyotaka kujiita wewe ni father or king, kuna mambo mawili lazima uzingatie.
Ndio.
Jo, una ngoma gani ya trap iliyoshika namba 1?
Hapo sasa.
Sijui umeshanisoma. Je, una ngoma gani ya trap ambayo imeshika namba hii?
Moja.
Kama ukiwa una ngoma ya trap yoyote ambayo imeshika namba 1, hapo ndo unaweza ukasema okay, cool, naweza nikamkaribia Bees Gang na nikacompete naye. So mimi kama Bees Gang siwezi kucompete na mtu ambaye yuko level yangu bro.
Hivi hapo huwa nataka nilikuwa nakutafuta sana nikuulize hili swali. Hivi kati ya wewe na Country Boy, nani especially ameanza official kuimba trap Tanzania?
Yes. Yeah. Country Boy anachana, mimi niko mkoa.
Okay.
Alikuwa anaimba rap, ni rap cap nigga.
Kwa alivyokuona unafanya trap akaona naye aingie.
Yes, kwa watu wengi wanaomjua watajua kwamba ni hivyo. Cause trap imekuja juzi tu kibongo bongo baada ya kusikia Pepeta, umeona, kusikia Maruba, umeona, kusikia Makababa ye.
Afu
Ndio unaanza kusikia sasa hivi pekeche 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 pekeche. Kila mtu ana pekecha pekecha, au sio?
yeye anasema wewe ukitoa mixtape ni kama umetoa EP kwa sababu
Okay, sawa. Sikatai. Ngoma yake gani ya trap imeshika namba 1? Tajie moja.
Mimi nafikiri inabidi tumtafute Country Boy afu tumuulize hilo swali.
Ana force niingie kwenye media nimuongelee ili tuonekane tuko sawa.
No, tuko sawa.
Alisema wewe kumfikia level yake Lunya, Young Lunya.
So, Okay, sawa. Mimi siwezi kumzungumzia rap cap yoyote ambayo haiwezi kufit kwenye game yangu.
Okay.
Kwa hiyo unavyonitajia marapa rapa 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 sijui la Young Cap sijui Money Central Cap.
Achana.
You know, that's not my niggas.
Okay.
Kwa sababu hawajafika level yangu. Wangekuwa okay at least like wamefika level. Unajua, ngoja tuongee ukweli. Tusiwe waongo kwa kusikia labda ngoma inapigwa redioni sana ukazania kwamba ndo imeenda. No, haijaenda. Sometimes ngoma zinaisha Kibaigwa.
Sawa.
Umeshanisoma hapo katikati katikati zimekuja. No, mimi nashika namba moja kwenye nchi za watu.
Chin Bees, mimi nataka
Yo, let me tell you something. Let me tell you something. Hata kama usiponisubiria kesho, I will always be the king 'cause I am, bro. Okay, mimi nimeweka top namba moja East Africa. East Africa. Trap namba moja. Wanaotaka kushindana na mimi waeke trap namba moja popote, hata iwe mkoani tu. Thanks a lot. God bless you.
Shukrani.